Kwa makofi. Mpe maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina ushuhuda kuhusu ubatizo. Nakumbuka katika safari yangu ya wokovu nilipelekwa kanisa la kwanza Kanani Bible Church, pale Bwana akuruhusu nibatizwe. Pia kulikuwa tuna yani kwa sababu fulani haukuwa ni ubatizo sahihi. Lakini nikaenda kanisa takatifu la Mungu ambapo hapo liko chini ya Nabii Aston Mbaya. Nikamuuliza Bwana, pia akaniambia nisibatizwe hapo, japokuwa nabatiza kwa jina la Yesu. Sasa huku kanisa takatifu la Yesu Kristo, kabla hata mambo yananiliu kusema mtume atakuja huku, kwa sababu kipindi cha kwanza haikuwa anakuja huku direct. Lakini nikamuuliza sasa huku Pastor Peter anabatiza kwa jina Yesu kwa ajili gani nisije? Akasema subiria mtume mali ya Bwana aje. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi yake, kuna vitu alitaka avionyeshe, kwa sababu huaga tuna maswali mengi tunajiuliza kwa nini yuko hivi hivi na hivi. Mungu alikuwa wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Sasa nakumbuka katika huu ubatizo ulivyokuja nikabatizwa, lakini ndugu katika Kristo, mimi kitu cha kwanza nilichokiona katika hiyo siku ya kwanza, yani maono niliyopokea, nilishawahi kushuhudia katika mambo yanayoendelea ulimwengu wa roho kwa sasa. Nilisema nimeona nimekaa saluni na kuna huyo pepo ananinyoa nywele. Nilikuwa nimekaa akaninyoa kabisa na kunichonga nywele. Lakini nikasema sasa inakuwaje mtu unatoka kwenye ubatizo unanyolewa hadi unachongwa kabisa? Ni kitu ambacho it doesn't make sense. Kuna vitu vingine viliendelea, lakini nikasema maybe ni vita kwa sababu ya huduma anayofanya. Inaweza ikawa ni vita, lakini bado mtu lazima, yani unakaa kabisa hivi unanyolewa, sio kitu cha kawaida. Sasa haya mahubiri yaliyoendelea hapa, roho zidanganyazo, nikawa ninafuatilia, kuna baadhi ya maswali nikawa najibiwa. Sasa ilivyokuja kwenye upande wa ubatizo, nikamuuliza Bwana, nywele zinafanya nini? Attacks nyingi nilikuwa napata kwenye nywele zangu. Kuna baadhi walikuwa wanaona nimewekwa dawa, nimepigwa pasi, na ilianzia hiyo siku baada ya kubatizwa nikaona hizo nywele zinafanywa hivyo. Nikawa najiuliza sipati majibu, lakini majibu nilipatia hapa. Sasa namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Jana nilibatizwa upya na maono niliyopata ilikuwa ni maono ya ushindi. Kwa hiyo ninamshukuru Bwana, namtukuza Bwana. Hizi kipindi sio kwamba nasema hivi ufatize sio huyu anasema hivi, hapana, kila mtu atabeba furushi lake. Ni kipindi cha kubeba msalaba.
Hallelujah.
Usimwangalie huyu ni mtumishi mkubwa, huyu anasema hivi, muulize Roho Mtakatifu, kwa sababu kila mmoja anataka kwenda mbinguni. Yaani ukiangalia umeacha, umevaa mavazi plain, umeacha kula hichi, umefanya hivi, umejibana, afu unakuja eti kisa ukubatizo, ukukamilisha sijui hiki, ni kitu cha masikitiko. Kwa hiyo kila mtu ajichunguze katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa maana jana nimeweza kubatizwa. Nilikuwa sijabatizwa kabisa.
Amen.
Na usiku muda wa saa 4 wakati naomba, nimepiga magoti kitandani. Yaani hapa hivi nimeegemea hivi. Nikamwambia Mungu, huu ubatizo ni wewe ulioagiza. Yaani pale pale niliogopa, nikajibiwa ni mimi niliyokubatiza, kuwa na furaha.
Amen.
Yaani nikaanza kuogopa, yaani na maana ingekuwa kuna mtu pale ningemwambia ni nini hiki, kwa sababu nilijibiwa pale pale. Napenda sana, namtukuza Mungu, nimeshinda.
Hallelujah. Kwa kweli hata mimi nilishangaa wakati jana na mhoji binti huyu, mimi nimemkuta hapa kanisa takatifu la Yesu Kristo. Na miaka yote mimi nilikuwa najua amebatizwa. Nikafikiri labda ameona kwamba labda huko nyuma hakuwa, lakini akaniambia mimi toka nimekuja kanisa takatifu la Yesu Kristo sijabatizwa. Kwa hiyo jana ndo nimepata kibali cha Mungu kuniambia nenda ukabatizwe. Kwa kweli nilimshangaa Mungu sana. Maana mimi mwenyewe nimemkuta miaka mingi toka tuko kanisa lile kule, namfahamu Maria, ni mwimbaji, kama kuna wakongwe wamebaki ni yeye na Beatrice. Lakini alikuwa hajabatizwa, ila Mungu akamwambia wakati wako wa kubatizwa umefika, na kweli jana akabatizwa. Haleluya. Najua wamebatizwa wengi, wana ushuhuda. Karibuni mje mumshuhudie Mungu mliobatizwa jana. Haleluya. Ubatizo pia ni ushuhuda. Haleluya. Mnaona aibu? Haleluya.
Haleluya.
Basi huo ni ushuhuda. Jana tumefanikiwa kuwabatiza watu 10. Haleluya. Waliopiga goti wakamuuliza Mungu. Mungu akawaambia Natoa kibali mkabatizwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ninamshukuru Mungu, jana nilipata kubatizwa tena, ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilibatizwa katika ubatizo ule wa mkutano, lakini tulikuwa miongoni mwa wale watu ambao tulikuwa tunavunjika vunjika sana. Wale watu ambao tulikuwa kutetemeka tetemeka, lakini hakika Mungu ametufungua katika vingi. Mungu ametutoa kwenye huo mtego, hakika tunamshukuru. Jana tukapata neema ya kubatizwa, ila pia kama walivyosema wengine, usikurupuke. Usikurupuke kusema kwamba kwa sababu na mimi nilibatizwa kwenye mkutano basi nikabatizwa. Muulize kwanza Mungu. Hata mimi nilipiga goti nikamuuliza Mungu na Mungu akanijibu, akaniambia, je, nuru yaweza ambatana na giza? Nilijibiwa hivyo tu. Kwa hiyo direct nikaelewa kwamba inabidi nikabatizwe tena. Nami ninamshukuru Mungu nimebatizwa. Mungu ni mwema, Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu na mimi pia jana nilibatizwa. Kwanza nimekuja, Mchungaji Mbaga alikuwa ananiambia nenda ukabatizwe, nikamwambia nitabatizwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu siku ya jana nilipata kibali.
Amen.
Na baada ya kubatizwa usiku niliona shamba la baba limesafishwa, ni jeupe kabisa, halina majani, limetakata, liko safi.
Amen.
Na kuna watu walikuwa wanataka kupanda mbegu kwenye lile shamba. Kwa hiyo nikajua kwamba kwa yule ambaye amekubali akalitii neno ambalo mtumishi amefundisha hii wiki, na maana katika ulimwengu wa roho amesafishwa, maana sisi ni shamba mbele za Bwana. Kwa hiyo naamini kwamba kila aliyelipokea neno la Mungu akalifanyia kazi amesafishwa, na yule ambaye bado, Mungu aendelee kumpa neema.
Amen.
Amina.
Amen. Haleluya. Haleluya. Ushuhuda umekwisha.